Hivi Don, unanipenda kweli?
Yeah, of course. Kwa nini umeniuliza hivi?
Kuuliza cause mimi nakupenda. So nikawa nataka nijue na wewe kama unanipenda kama ambavyo mimi nakupenda.
Of course nakupenda, yani sana, nakupenda sana. Ndio maana napenda kuspend na wewe, napenda kuwa na wewe muda mwingi. Of course I really love you. Yes.
Kweli?
Sana.
Oh jamani. Sawa, nashukuru kama unanipenda. So unajua kwa kesho ni tarehe ngapi?
Kesho tarehe 14 mwezi wa pili.
Okay, unajua kuna nini?
Kweli sikumbuki, labda unikumbushe. Sijajua kuna nini sasa.
Jamani. Kesho ni Valentine.
Oh. Yes. Da, umenikumbusha. Yes, tarehe 14 hivi ndio inakuwa tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka, si ndio?
Yes, why unasahau jamani jambo zuri kama hilo?
Yes.
So utaniletea zawadi?
Yes, of course, kwa sababu ni siku ya wapendanao na wewe ndio mtu ambaye nakupenda mpenzi wangu, lazima nitakuletea zawadi.
Kweli?
Sana.
Kwa hiyo utaniletea zawadi gani?
Na zawadi ili iwe mzuri ni lazima iwe ya siri, kwa sababu sasa hivi nikikutajia wewe yani itapoteza hata ile motisha ya zawadi. Kwa hiyo mimi nitakuletea zawadi mzuri kabisa, wewe usijali. Bila shaka.
So utakuja mida gani? Labda nijiandae. I hope utanitoa na out.
Yeah, kesho kama saa 7 hivi nitakuja. Nitakupa zawadi. Kutoka out then of course kesho ni siku nzuri ya wapendanao, so tutaenda hadi beach.
Sawa sawa, nashukuru na nitaenjoy sana ukija.
Inanidunda dunda, sema chinekene moyo inanidunda dunda, inasaga rumba inanidunda dunda, ukimwona uko wapi? Nakuhitaji mama, mama, ukimwona nyumbani, nakuhitaji mama, mama, ukimwona.
Rozi, nimepiga simu yako zaidi ya mara tatu mpenzi wangu, simu haupokei, meseji zangu haujibu. Unaweza ukanieleza ulikuwa wapi na kwa nini imekuwa hivyo? Maana unanitia sana mashaka kipenzi.
Ni kweli ulinipigia simu, lakini kipindi simu zako unanipigia nilikuwa nafanya shughuli zangu za hapa nje. Nilikuwa nafanya shughuli zangu nje, kwa hiyo sababisha sikuweza kuona simu yako. Na nilipomaliza nikaingia nikaona missed call zako, ila nilishindwa kukurudia kwa sababu sikuwa na salio mpenzi wangu.
Unasema kweli? Kuna habari nazipata mtaani, bado unaonekana na yule mshikaji. Nasimama simama nini? Yaani bado mna ukaribu. Hicho ndio kinachofanya mimi kinanitia mashaka. Alafu na simu zangu unapokuwa upokei.
Jamani, hao wanaokufikishia habari, kwa nini unawasikiliza? Nitakiwa nisikilize mimi. Nyie, unajua wewe ni mwanaume pekee kwangu, sawa? Alafu mimi yule tayari nishaachana naye, na kama niliachana naye siwezi kuwa naye tena. Yaani wewe ndio mwanaume ambaye nipo kwa ajili yako. Yaani nakupenda wewe, na ndio maana mpaka muda huu na wakati huu niko na wewe. Yaani siwezi kukuambia kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kuwasikiliza hao watu wa nje, unajua sio watu wote wanafurahia mimi na wewe kuwa pamoja. Kwa hiyo huwezi jua, wanaweza kusababisha tukatengana bila sababu, wakatuharibia tu mahusiano yetu.
Yaani nilivyosikia tu yule jamaa kwamba bado mnaendelea. I say, yaani kipenzi, nilisikia vibaya sana kwa kweli.
Jamani please, naomba unielewe please. Unajua siwezi kufanya kitu kama hicho, sawa? Alafu pia unajua yule nishaachana naye, sawa? Yaani kama nimeachana naye siwezi kurudiana naye kabisa.
Kwa nahakikishia baby niko peke yangu, si ndio?
Yes, nakuhakikishia upo peke yako. Na wewe ndiye mwanaume pekee ambaye nakupenda.
Achana naye kabisa kwa sababu si unajua mimi nishakufa mwenzako.
Sawa, nishaachana naye. Kwanza wa nini kwangu?
Kwa hiyo unanihakikishia yule boy umeachana naye?
Nakuhakikishia kuwa uko peke yako.
Nataka nikupeleke out kidogo.
Wow, ndio kunitoa out.
Basi.